Ni mshauri tu sasa hivi, sitoi amri kwa mkuu wa mkoa, nisije nikawekwa ndani masaa 48 ikawa changamoto nyingine hapa. Kwa mimi natoa ushauri tu. Hata mkuu wa wilaya pale Bwana Itunda siwezi kumpa amri yoyote sasa. Anaweza kaamua tu bana, hebu afande Kuzaga kamata weka ndani. Lakini la mwisho kabisa nikushukuru sana, niwashukuru sana wana Mbeya wote kwa kunipa ushirikiano kipindi chote ambacho mimi nilikuwepo hapa takriban miaka 4. Nimefanya kazi vizuri. Nimefanya kazi kwa moyo, kwa mapenzi yote, na nilipenda Mbeya kutoka ndani ya moyo wangu kabisa, na nitaendelea kuipenda Mbeya. Kikubwa ambacho ninachoamini ni upendo, amani, mshikamano, kuepuka majungu, fitna, chuki zisizokuwa na sababu. Pendaneni, mtaishi vizuri sana. Na muamini kwamba maisha haya tunapita. Maisha haya tunapita. Leo wewe ni mkuu wa mkoa, kesho raia. Leo wewe ni mkuu wa wilaya, kesho raia. Leo wewe ni mneki, ndugu yangu Maserera, baadaye mwaka 2027 utakuta ametoka ameenda position nyingine, au inaweza kawa vinginevyo. Unajua mambo ni mengi. Kwa hiyo ndio maana nasema mpendane, mshikamane, mheshimiane. Mpeni sana ushirikiano Beno, naomba asihujumiwe. Mpeni ushirikiano. Kiongozi bora anatengenezwa. Ukiona ana changamoto mwite, mwambie, au nenda mfate. Kiongozi hauendi sawa kwenye 1 2 3. Maana wengine wanasema yani huyu, yani hafanyi kama Homera. Homera kitu gani? Homera mwenyewe mimi yani kitabu cha Homera kishavungwa hapa Mbeya. Utahangaika nacho kitakusumbua tu. Kwa hiyo tengenezeni mambo yenu, msonge mbele, mpeni ushirikiano Mheshimiwa Beno Malisa. Anaijua Mbeya na anawajua na Mbeya.
Comrade Juma Zuberi Homera. Namshukuru kwa mambo matatu. Kwanza, kwa malezi mazuri. Kazi ya ukuu wa wilaya amenifundisha yeye, sikuwahi kuwa mkuu wa wilaya kabla. Kwa hiyo nakushukuru sana kaka kwa malezi mazuri, mwongozo pamoja na yote tuliyofanya pamoja, kwa maana ya kunisaidia kuendelea kuwa viongozi wazuri ndani ya wilaya zetu, lakini pamoja na maisha ya ujumla ya uongozi kama mkuu wa wilaya. Wenzangu ni mashahidi kwa namna ambavyo ametulea kama wadogo zake, kama viongozi wenzake, na mbali zaidi ametuheshimu muda wote. Mimi nasimama tu katika lile neno la Mathayo mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 17, ambapo anasema mimi sijaja kutangua Torati bali kuiendeleza. Hivyo hivyo na mimi nimekuja hapa sasa kwa lengo lile lile, kuendeleza mazuri na makubwa uliyoyafanyia ndani ya mkoa wa Mbeya. Hivyo nawaomba sana ushirikiano. Naomba ushirikiano wa dhati, tuendeleze yale mazuri yaliyokuwa akiyafanya Mheshimiwa Homera pamoja na sisi kule tulipo, ili tufikie lengo la miradi ile, lengo la mikakati ile kwa manufaa ya wanambeya na Watanzania kwa ujumla. Mbeya oye!
Sisi tukuahidi kwamba tutakupa ushirikiano, yale maneno aliyosema Mheshimiwa Rais, tutakupa ushirikiano ili uweze kutimiza matamanio na matarajio ya Mheshimiwa Rais kwako wewe katika mkoa wa Mbeya.